Mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, wanawake wenye hasira wakiongozwa na Mheshimiwa Esther Passaris wameweza kuongoza maandamano mazito hivi sasa dhidi ya vita vya mauaji kwa wanawake ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na Nation Africa kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, wameweza kusambaza kipande cha video na pia ujumbe unaotazama hivi sasa katika skrini yako kuhusiana na maandamano ambayo Esther Passaris ameweza kuyaongoza dhidi ya visa vya mauaji vinavyozidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mwakilishi wa wanawake jijini Nairobi Esther Passaris ameweza kuongoza maandamano mazito dhidi ya Airbnb, kwani visa vya mauaji vimeweza kuongezeka, huku akiandamana na wanawake wengine ambao wameweza kujitokeza kwa kupata haki kwa wasichana ambao wametoka kuuliwa katika hali ya kusikitisha. Na mtazamaji, na kwa kweli visa hivyo vimeweza kuwa tishio kubwa katika taifa hili la Kenya. Esther Passaris ameweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua waweze kuvunja ukimya na kueleza hatua ni ipi ambayo itaweza kuchukua kwa mtu yeyote yule ambaye ataweza kukamatwa kuhusika katika tukio hilo mbaya la kusikitisha. Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.